Kuhakikisha kwamba 95% wasioambukizwa wanalindwa na 5% ambao wamekwisha kuambukizwa wanahudumiwa ili kufubaza virusi vya ukimwi. Na huko mbele nitakuja kusema ile 95 95 95 aliyoisema kakaangu Mark, na sisi tulivyoitafsiri kwa 90 90 3 ifikapo mwaka 2020. Kwa hiyo nawashukuru sana sana ubalozi wa Marekani. Dada yangu kaimu balozi, nakushukuru sana sana kwa kuhakikisha kwamba jambo hili unalisimamia na unafanya kazi nzuri pamoja na serikali yetu, nakushukuru sana. Na niseme tu kwa mkoa wetu wa Ruvuma, habari za ubalozi wa Marekani si habari mpya. Ukitembea kwenye barabara zetu za lami utakuta ni urafiki kati ya serikali ya Marekani na serikali ya Tanzania. Na umezungumza hapa miradi mingine mingi ambayo serikali ya Marekani imekuwa ikitusaidia katika nchi yetu. Kwa hiyo niseme tu pamoja na mradi huu ambao ni wa mapambano dhidi ya ukimwi, lakini na miradi ile mingine yote ambayo imekuwa mkiisapoti serikali yetu, naomba nikushukuru sana na upeleke salamu zetu kwenye serikali ya watu wa Marekani. Tunawashukuru sana. Tumekuwa na ugonjwa huu katika nchi yetu kwa miaka takriban 30. Na kama nilivyosema, mikoa ambayo iko nyanda za juu kusini imekuwa ni miongoni mwa mikoa yenye viwango ambavyo ni vya juu ya wastani wa kitaifa. Tunasema ni juu ya wastani wa kitaifa kwa sababu tunao utafiti ambao umetuelekeza wastani wa kitaifa ukoje, lakini unaona kwamba mikoa yetu iko juu ya wastani wa kitaifa. Na tumefanya tathmini ya nne ya kitaifa kuhusiana na viashiria vya VVU. Mwaka 2016-17 imejidhihirisha kabisa kwamba mikoa yetu hii ambayo iko nyanda za juu kusini ni mikoa ambayo wastani wake wa maambukizi au uko sawa na kiwango cha kitaifa cha 4.7% ama iko juu ya kiwango cha kitaifa cha maambukizi. Kwa mfano, mkoa wa Mbeya maambukizi ni 9.3%, wakati maambukizi wastani wetu kitaifa ni 4.7%. Mkoa wa Katavi ni 5.9%, wakati wastani wa kitaifa ni 4.7%. Mkoa wa Rukwa ni 4.4%. Hawa angalau kidogo, kwa sababu maambukizi kitaifa ni 4.7%, wao wameshuka kidogo. Mkoa wa Ruvuma, kwa utafiti uliozinduliwa mwaka jana, maambukizi ni 5.6%, wakati maambukizi kitaifa ni 4.7%. Na mkoa wa Songwe ni 5.8%, wakati maambukizi kitaifa ni 4.7%. Kwa hiyo unapata picha ni kwa nini basi kuna kila haja ya kuwa na mradi huu wa uratibu wa udhibiti kwenye kanda ya mikoa hii ya nyanda za juu kusini. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaendana na mpango wa kitaifa wa kuhakikisha tunafika 90 90 3 ifikapo mwaka 2020 na tunafika 0 0 3 ifikapo mwaka 2030.